Mvutano kati ya naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa Stephen Kiama Gitahi na baraza la chuo hicho umesababisha mgawanyiko baina ya viongozi na wanafunzi wa chuo hicho. Profesa Kiama alikanusha madai kuwa yuko likizoni kwa amri ya baraza la chuo hicho. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa na uketo wa taarifa hiyo.
Baraza la Chuo Kikuu cha Nairobi lilitoa taarifa kukariri kwamba maagizo ya kumpa naibu chansela huyo likizo ya lazima tarehe 19 Aprili mwaka 2024 yangalipo. Kiama anasisitiza kwamba sheria ya usimamizi wa chuo hicho imempa mwongozo wa jinsi ya wakati wa kwenda likizoni na namna ya kuwasilisha ombi kama hilo kwa baraza lenyewe kwa hiari.
The only time you leave the office of the Vice Chancellor and to leave somebody substantively in the office is if you are incapacitated. Just to confirm that I have not requested for leave.
Kauli hiyo sasa imeibua mgawanyiko baina ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, huku mrengo mmoja ukimuunga mkono na mwingine ukiegemea baraza la chuo. Wanaounga mkono hatua ya baraza hilo wanasema mgogoro unaathiri kalenda ya masomo chuoni.
Comrades and the University of Nairobi fraternity at large are very aggravated. They are very disillusioned. They are thrown into imbroglio by the state of affairs at the university.
We are in full support of the decision of the council that Professor Stephen Kiama should proceed on leave and Professor Ayub Gitau should be given ample time to serve the comrades fraternity.
Lakini mrengo tofauti wa viongozi wa wanafunzi unamtetea Profesa Kiama huku ukitaka amri ya baraza la chuo kubatilishwa.
For the last 2 months, we have been hitting the headlines of this country on matters, a malicious act of replacing the VC of the University of Nairobi in a manner that is unacceptable.
And we will not allow any malicious act of any form that will take the Vice Chancellor out of the office.
Sio mara ya kwanza kwa Profesa Kiama kupewa likizo ya lazima akiwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi, kwani mwaka 2023 pia alikuwa amesimamishwa kwa miezi 6 kabla ya rais kuingilia kati.
I don't have any issues with the council, okay? Because it is so clear what are my duties as Vice Chancellor.
Aidha, rais alimteua Patrick Verkooijen kuwa chansela mpya. Geoffrey Nyongesa, NTV.